Nina wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Asante sana kwa support ambayo mmeweza kunipea mwaka huu, mwaka 2024. Hakika mmeweza kunipiga jeki, nimetoka hatua moja nimeingia hatua ya pili. Kila ambacho ninamuomba Mwenyezi Mungu ni kuwa tuvuke mwaka 2025 sote tukiwa na afya njema. Karibu ni wapashe wapenzi watazamaji. Mataifa ya Afrika, kwanza kwanza taifa la Kenya limezoea tabia mbaya kwamba maandamano yoyote ambayo yanaandaliwa hapa nchini lazima maafisa wa polisi watumie vitoza machozi kuwamwagia waandamanaji. Hata kana kwamba maandamano ni ya amani, taifa letu la Kenya liko na tabia mbaya sana, aswa katika utawala wa Rais Ruto, kwamba yeyote yule ambaye anaandamana lazima aweze kupigwa tiagasi. Unanielewa wapenzi watazamaji? Vile vile taifa hili letu la Kenya limezoea kwamba lazima maafisa wa polisi waweze kuwakamata waandamanaji, hata kana kwamba maybe waandamanaji walikwisha taarifu ama walikwisha wasilisha taarifa kwa county commissioner ama kwa maafisa wa polisi kwamba wataandamana, wanahitaji ulinzi. Sijui taifa letu la Kenya liko vipi. Mfano, siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2024, Wakenya kote nchini walikuwa wanaandamana maandamano ya amani kumaliza mauaji ya kina dada, gender based violence. Na siku ya Jumanne ilikuwa ni siku ya mwisho ya siku 16 za kuadvocate kwamba akina dada wasiuliwe. Unajua kipindi ambapo wanazungumzia gender based violence, nakuta kwamba kuna wale ambao wako kwenye ndoa wanagombana, wanatuangana for no reason. Unakuta kwamba mwanadada amekwisha umizwa. Wengine unakuta kwamba akina dada wameuawa, miili yao imepatikana ikiwa imetupwa kwenye towns mbalimbali. So yale maandamano yalikuwa tu ni ya kutangaza kwamba akina dada wasiuawe jamani. Lakini sasa maafisa wetu wa polisi chini utawala wa Bwana Ruto wakaweza kuwamwagia tear gas pamoja na kuwakamata wengine for no reason. Hawakukuwa wanachoma barabara, hawakukuwa wanaharibu mali ya mtu, ila tu walikuwa wanapitisha ujumbe kwamba kina dada wasiuawe, na endapo kuna wale ambao walikwisha uawa, haki iweze kupatikana. Lakini maafisa wa polisi wakaziba masikio, wakatia ntaa na kuwakamata wengine, kisha wakawarushia tear gas wengine. Nao Amerika inaonekana kwamba imeweza kupata mwamko mpya haswa baada ya Donald Trump kushinda uchaguzi na anatarajiwa kuapishwa Januari, na haswa baada ya embassy ya Kenya ya Marekani kupata balozi ambaye ni mpya. Kumbuka kwamba yule balozi wa kitambo mwenye alikuwa anaitwa Meg Whitman aliweza kuresign baada ya Donald Trump kuchukua uongozi na vijana wa Gen Z kumwandikia barua kwamba hawana imani na Meg Whitman kwa sababu alikuwa kipindi ambapo Gen Z walikuwa wanauawa, alikuwa kipindi ambapo Gen Z walikuwa wanakamatwa, alikuwa kipindi ambapo serikali inawanyanyasa wananchi, na hakuna hata siku moja Meg Whitman aliweza kujitokeza na kutoa ujumbe wowote. Sasa inaonekana kwamba afisi ya Marekani, embassy ya Marekani upande wa Nairobi imeweza kupata mwamko mpya baada ya Donald Trump kuchukua uongozi, kwa sababu we all know that Donald Trump is a no nonsense man. Tuna imani kwamba akichukua uongozi Januari tarehe 20, kipindi ambapo atakuwa anaapishwa, Marekani itapata mwamko mpya na mambo ambayo yatakuwa yanafanyika mabaya Marekani itakuwa inamulika. Marekani sasa, baada ya hao wananchi ambao walikuwa wanaandamana kukemea kitendo cha kina dada kuuawa na wakitaka kina dada wasiuawe kumwagiwa tear gas, Marekani imeweza kutoa ujumbe kukashifu kitendo ambapo maafisa wa polisi upande wa Nairobi waliweza kutumia vitoza machozi kuwamwagia waandamanaji ambao walikuwa wanataka kumaliza kitu ambacho kinaitwa femicides cases across the country. Kupitia kwa mtandao wao wa X, nikimaanisha Twitter, katika ujumbe ambao nitakusomea, Embassy ya Marekani upande wa Nairobi iliweza kukemea hicho kitendo kwa sababu hiyo siku ambayo Wakenya walikuwa wanaandamana ni siku ya kidunia, International Human Rights, ni siku ya kidunia kusherehekea haki za binadamu. Ilikuwa ni siku dunia nzima kusherehekea haki za kibinadamu. So Wakenya walikuwa na uhuru wa kusherehekea haki za binadamu na kusema kwamba wale ambao wanaua kina dada waache. Na hivyo basi ilikuwa ni vibaya sana kuwamwagia vitoza machozi na kuwakamata wengine, kwa sababu ujumbe kutoka embassy ya Nairobi uliweza kusema kwamba regrettable and concerning to see police action against Kenyans exercising their constitutional rights to assemble and protest peacefully. On International Human Rights Day and every day, the United States of America supports efforts to end femicides in Kenya and protect human rights of all people, the US Embassy said. Yaani Marekani imeweza kusema hivi, wameweza kukemea na kukasirika sana mahala ambapo maafisa wa polisi wanatumia vitoza machozi kuwamwagia wananchi ambao walikuwa wanaandamana kuhitaji msaada, haki zipatikane kwa vitendo na visa ambavyo vinaendelea hapa nchini, akina dada wanauawa. Siku ya International Human Rights ni siku ambayo inasherehekewa kote duniani, na hiyo siku ndio Wakenya walikuwa wanaandamana wakitaka hizo visa ziishe. So Marekani wakasema kwamba walikuwa wanaunga maandamano yale mkono, kwamba wananchi waandamane kumaliza kitu ambacho kinaitwa mauaji ya kina dada, femicide. Na wamesema kwamba watakuwa wanasimama na haki za Wakenya jinsi ambavyo ziko kwa katiba. Hii ndio ama huu ndio uongozi ambao tulikuwa tunataka kutoka Marekani. Huu ndio mwamko mpya ambao tulikuwa tunataka kutoka Marekani. Mahala ambapo serikali inakosea inamulikwa, inaambiwa kwamba mmekosea. Sio mahala ambapo serikali inakosea alafu wanapapaswa na kupumbazwa, kitendo ambacho Meg Whitman alikuwa anafanya. At least finally tumeweza kupata mkombozi. Yaani inaonekana kwamba maafisa wa polisi wameweza kupewa orders from above kwamba wakipata maandamano mwaga tear gas. Hawataki kujua kiini cha yale maandamano. Ni vibaya sana. Sijui wazo lako ni lipi, kwa sababu hawa wananchi walikuwa wanaandamana upande wa Nairobi CBD.
na wanamwagiwa tear gas for no reason. Kitendo hichi kiliweza kukashifiwa na Kenya Law Society of Kenya, Human Rights pamoja na mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya kiserikali. What can you tell Ruto's regime and what can you tell President Trump? Mimi kile ambacho ninamuomba Trump asije akawa kama Biden mwenye alikuwa anashirikiana na William Ruto, machafuko yanafanyika nchini lakini hakuna kitu ambacho wanasema. Gen Z waliuawa wengi sana kipindi cha maandamano. Marekani haikutoa hata speech yoyote, haikuweza kukemea kile kitendo. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Remember to subscribe. Asanteni sana.